I remember back in days ningeweza kumsikia mama yangu akisema kwa jina la Yesu na wafunika kwa damu. Anataja mtoto mmoja baada ya mwingine. Nikakumbuka juzi nikamwambia mama, do you pray for us? Hatupo. So I want to know. Bado naendelea kutuombea? Akasema naweza kuacha maombi mengine yote lakini sio maombi ya kuwaombea watu wangu. Nitasahau kila kitu lakini sitasahau watu wa nyumba yangu. Anasema hata kama ni kuwataja huku nikisinzia nitawataja. Baba, wafunike kwa damu yako, wafunike kwa damu yako, wakae salama. You see those prayers? Hayo ndo maombi ambayo wengine yametushikilia mpaka leo. Did you know una wajibu ya kuwatengenezea watu wako kifuniko cha kiroho? Watu wako wasitembee exposed. Maombi unayofanya kwa ajili ya watu wako yanawatengenezea covering, yanawafunika, wanakuwa ni wasiofikika na adui, hawezi kuwadhuru watakavyo. Kwa nini? Kwa sababu umewatengenezea kifuniko kwa njia ya maombi. Kwa Ayubu ilikuwa ni kwa njia ya sadaka. Wewe unaweza ukatumia sadaka, unaweza ukatumia maombi pamoja na namna nyingine nyingi kuhakikisha kwamba your family is covered. Watu wa Mungu, tunaishi kwenye ulimwengu ambao umejaa giza. Tofauti kati ya mauti na uzima ni kakitu kadogo. Mtu anaweza akafanya maamuzi kidogo tu yakamleta kwenye mauti, yakamleta kwenye uharibifu. Ili hawa watu wetu wawe secure, wawe covered, adui asiweze kuwagusa atakavyo, ni lazima tuwatengenezee kifuniko cha kiroho, spiritual covering. And how do you do that? You pray for your people. In the name of Jesus, I cover my people. Watakuwa salama leo wanapoenda. If you covered your people and they covered you, adui angepitia wapi? You see, saa hivi ninavyoongea na wewe, kuna mtu kwenye familia yako, adui akitaka kumlenga ni dakika amemuondoa. Why? Hajafunikwa. Na hao watu wetu wengine hao hata kumcha Mungu hawajui. So unaweza ukaona maisha yao yako kwenye riski kubwa sana. Una wajibu kama mtu wa hiyo familia kuwatengenezea mfuniko wa kiroho ambao utazuia mabaya ambayo adui anaelekeza kinyume na wao yasiwakute.
Ayubu 1 mstari wa 10, Biblia inasema,
Sio Mungu anayemwambia shetani kwamba nimemzingira Ayubu, ni shetani anamwambia Mungu kwamba Mungu umemzingira Ayubu pande zote, yeye pamoja na nyumba yake. It means shetani mara nyingi alijaribu kwenda kumgusa Ayubu akashindwa, kwa sababu kila alipomwendea yeye pamoja na watu wake, yeye pamoja na vitu vyake, pande zote alikutwa Ayubu na watu wake wamezungukwa na wigo. Anza kufanya vitu vya kiroho vya kuhakikisha kwamba watu wako wamezungukwa pande zote na kigo za moto, adui asiweze kuwagusa. Are you hearing what I'm saying? Baba, katika jina la Yesu ninawazungushia na wigo wa moto kila upande, kwenye biashara zao, kwenye kazi zao, kwenye elimu zao, kwenye afya, kwenye huduma, kwenye kila eneo ninawazungushia na wigo wa moto, nawazungushia na wigo wa moto pande zote wanazungukwa. Hayo ndo maombi unafanya asubuhi, hayo ndo maombi unayofanya kila siku. You know what? Adui hataweza kuwagusa watu wako.